Mume wangu, usiku mzima nakusubiri atatokea hapa, atatokea hapa. Eh? Hivi umerudi umeshindwa kunigongea mlango nikakufungulia kweli?
Alafu sichokijua nimerudi mapema hivi. Saa 4 niko hapa. Lakini nikawaza kwa kituo, nikaona utu unaofanya ni ujinga uliokithiri. Haiwezekani niache kitu chenye thamani ya milioni 10 na something niache nje, alafu niingia ndani, tunafunga mlango, tunanusuru TV ya milioni 1 na vijisofa vya 500,000 na kitanda na godoro cha 500,000, thamani yake milioni 2 tuko ndani. Unaacha nje mkoko mkoko tonombe.
Mume wangu, gari umenunua tu jana, leo hutaki kushuka kwenye gari.
Hmm. Ah, kwa sasa hivi sishuki kusema ukweli, gari kunoga, utamu gari. Yaani niko humu humu kwanza napunguza machungu ya milioni 10 yangu niliyonunulia gari. Siwezi kuacha milioni 10 nje alafu nikalala ndani, usingizi nitakosa bwana, sikudanganya mtu bwana, ile inauma.
Wewe toka umenunua gari, kushuka kwenye gari ushuki. Eh, una matatizo gani mume wangu?
Yaani usichoelewa ni kwamba nataka nianze zamu za gari. Yaani kama ndani huko nitalala siku 2 kwenye gari, nalala siku 5. Siku 5 zote nitakuwepo katika gari. Hatuwezi kufanya upumbavu wa kijinga uliokithiri. Unaacha gari nje, unaenda kulala ndani.
Siku 5?
Ah.
Kwa hiyo mume wangu gari lina thamani kuliko mimi, si ndio?
Ya Rabbi, wewe mbona unakufuru wewe? Hebu tuende taratibu basi. Wewe nimekuwa kwa mahari ya shilingi ngapi?
500,000.
500,000 eh? Aya, tufanye mimi nakuongezea tano zingine iwe milioni 1. Gari nimenunua shilingi ngapi?
Milioni 10.
Sijibu liko wazi hapo. Kati ya wewe na gari kipi kina thamani? Gari milioni 10. Alafu unakuja unajifananisha na vitu vya kifahari. Wewe una akili timamu? Jagul. Jagul. Sikia nikwambie. Yaani mkakati ninaotaka kuweka sasa kuanzia sasa hivi, uniletee mswaki, uniletee na shuka, nakuwa nalala umumu, nikiamka napiga mswaki, naendelea katika shughuli zangu na zurura zurura tu kwenye gari, naweka na kishoka nje.
Hivi mume wangu, kwani unakuwa hivyo lakini?
Oya, wewe takutulia panga, usiniletee habari zako za ujinga.
Em, shuka bwana.
Yaani hapa ninavyokuambia kwenye gari nalala siku 5 ndo nashuka chini. Huwezi kunishusha katika gari yangu ya thamani. Gari milioni 10. Niache milioni 10 ilale nje kiboya boya, alafu niingie ndani nikute nje gari yangu imeibiwa. Oya, singii ndani.
Kwa hiyo ushuki kwenye gari.
Umeumia.
Mimi naondoka.